Hatua ya kwanza, rudi kwenye neno la Mungu la msalaba na uangalie, je, hiki ambacho ninahangaika nacho, hiki ambacho ni teso la familia, hiki ambacho tunakipitia, je, kilipata ufumbuzi pale msalabani? Kwa sababu Yesu alipoenda msalabani kuna kazi alizozifanya pale. Je, hiki kinachotutesa labda ni tatizo fulani kwenye familia, kuna kitu ambacho Yesu alikifanya pale msalabani ambacho kilituondoa hapo au kilitutangazia uhuru kwenye hilo eneo. Kwa mfano, mko kwenye asili ya kuzaliwa ambayo imeachilia kama laana fulani au kama kifungo fulani ambacho kinawafuatilia mmoja baada ya mwingine. Ukiangalia kwa baba mdogo unaona kipo, ukiangalia kwa shangazi unaona kipo, ukiangalia kwako kwenye familia unaona kuna namna ambavyo labda wewe au wale ambao wako pale kwenye nyumba ni kama kuna kitu fulani ambacho kinatembea kwenye familia, ni kama laana fulani. Kabla hujaanza kutatua, kabla hujaanza kufanya chochote, rudi pale msalabani uangalie, je, Yesu alipoenda msalabani kuna neno linalosema alitusaidia kutoka hapo? Hapo ndipo mahali pa kwanza pa kuanzia. Usiangalie tu tatizo alafu kaingia kushughulika. No, angalia kwanza, je, pale kwenye msalaba neno la Mungu linasema nini kuhusu laana? Neno la Mungu linasema nini kuhusu kifungo kinachohusisha vyanzo vya kwenye familia? Yesu alifanya nini? Kwa sababu neno ni kama menu. Amen. Amen. Unapoenda kwenye hoteli mbalimbali, hoteli ambazo zimeshasogea kidogo, hawawezi kukuhudumia isipokuwa wamekupa menu. Amen. Wanakupatia kakitabu fulani au kakaratasi fulani, alafu unaanza kuangalia kutoka pale, je, kile ambacho unakihitaji kiko pale? Kale wamekatengeneza maalumu ili usije ukaagiza ambacho hawatengenezi pale. Bwana Yesu asifiwe. So unaporudi kwenye neno la Mungu ni kama menu, unarudi kuangalia, je, hili tatizo la laana, hili tatizo la kifungo hiki cha asili, je, kuna namna ambavyo Yesu alilishughulikia pale msalabani? Kama ukikuta andiko linalokupa uhakika ya kwamba Yesu alifanya kitu kwenye msalaba, sasa kutoka hapo ndipo unapoweza kwenda kushughulikia. Angalia kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 13. Kama ni tatizo linalohusiana na laana au kifungo fulani cha asili ambacho kinatembea kwenye familia nzima. Wagalatia ile sura ya 3 na mstari ule wa 13. Je, Yesu Kristo pale msalabani kuna kitu alifanya? Maandiko yanazungumza hivi. Anasema Kristo alituokoa, alitukomboa. Hebu sema alitukomboa. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Makasetete. Hili ni neno kukomboa, maana yake kuna namna ambavyo tulikwisha kuchukuliwa, tulikwisha kumilikiwa, tena tumemilikiwa kihalali. Huwezi ukakomboa kitu kwa mtu ambaye hakimiliki kihalali. Kuna namna anakimiliki kihalali, jinsi alivyo nacho ni halali yake, amekichukua kihalali. Sasa Yesu pale msalabani alijua ya kwamba kupitia laana ya Torati sisi tulikwisha kuuzwa, tulikwisha kukabidhiwa, Mikononi mwa shetani. Kwa hiyo laana ina mamlaka juu yetu. Biblia inasema pale msalabani alipomwaga ile damu yake akatukomboa, maana yake akalipa gharama zaidi ya yule ambaye alikuwa anatumiliki. Tunakwenda sawa sawa, watu wa Mungu. Alitukomboa kwa laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa kitendo cha Yesu kwenda kwenye msalaba, kama unaona kuna kama laana fulani, kama kuna kifungo fulani kinachotembea kwenye familia na unataka kukitatua, nimesema kabla hujaingia kuomba, hujaingia kutenda kazi yoyote, rudi kwenye neno. Neno linasemaje kuhusu hicho kitu? Neno linasema alitukomboa kwenye laana ya Taurati. Kama alitukomboa kwenye laana ya Torati au alitukomboa kwenye tatizo fulani la familia ambalo tunaona ni kama linafuatilia damu, ni kama linafuatilia kizazi na kizazi, Yesu alienda pale msalabani akatukomboa. Kwa hiyo unajua ya kwamba nitakapoenda mbele za Mungu, sio tu kwamba ninakwenda kusema maneno, lakini nina uhakika ndani yangu ya kwamba hiki ninachokihitaji kilitokea pale msalabani. Hiki ninachotaka kufanya, Yesu alikwisha kufanya jambo pale kwenye msalaba. Mimi nikienda pale msalabani, nina uhakika pale ninakwenda kuchukua, kwa sababu tayari kuna gharama ilikwisha kulipwa. Kwa hiyo wewe tu, na moja ya kitu adui anakifanya ni kuhakikisha watu wanasikia mzigo, watu wanasikia hali fulani ya kuchoka ndani, wanafundishwa mafundisho, alafu unasikia kama ndani yako okay, sasa tufanye nini? Ukienda mbele za Mungu kuomba kitu usichokijua, shetani anajua ya kwamba huelewi, unatamka tu maneno. Unisikilize mtu wa Mungu, nguvu ya maombi yako kutenda kazi haitokani na maneno tu unayanena, ila inatokana na ule ufahamu unaojua kuhusu neno la Bwana. Mimi niko hapa kwa ajili yenu. Alitukomboa katika laana ya Torati, kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa yule aangikwaye mtini. Yesu alipoenda pale kwenye msalaba, akaandikwa pale msalabani. Kitendo hiki kwa mujibu wa maandiko kilikuwa kinaashiria ya kwamba yeyote yule aliyeko kwenye laana, yeyote yule aliyeko kwenye familia ambaye ina matatizo ambayo yanajirudia, ni kitu kilimuua baba, kinamuua na mtoto, kinamuua na mjukuu. Akienda pale kwenye msalaba, ile damu ya Pasaka iliyomwagika pale msalabani isababishe ukombozi kurudi mikononi mwa mtu ambaye tayari alikwisha kuuzwa. Shetani anajua hili na mapepo anajua hili, mizimu inajua hili na kila kitu kinajua, kwa sababu pale kwenye msalaba